Kilichotokea ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Baada ya hapo usiku sasa, kilichotokea usiku, niliota ndoto ambayo sikuipenda kweli. Kwa mbele niliona shimo kubwa, lakini hilo shimo kulikuwemo na mikuki. Huku kuangalia upande wangu wa kulia nikaona msalaba. Sasa kwa sisi Waislamu huwa hatupendi msalaba. Akanitokea mtu mmoja, hapo ni kwenye ndoto, akaniambia hivi, kama unataka ufe nenda kwenye shimo hilo, kuna mikuki itakuvunja vunja, lakini kama unataka uwe hai na uwe huru, pita kwenye msalaba. Sasa nikafikiria ule msalaba, kwani nikipita nisipogusa nitapita pembeni. Baada ya kuwa nimepita karibu na msalaba, ndipo nikashtuka kwenye ndoto, nikaambiwa nimeokoka. Mimi naitwa Mchungaji Shadrack Buyira na natokea Tanzania, Mwanza. Nachunga kanisa la FPCT Pasiansi. Mimi niko kwenye TV hii nikitoa ushuhuda ambao tangu nikiwa mdogo nilikuwa nikiufanya. Ushuhuda wangu uko hivi. Mimi nilikuwa nina miaka kama miaka 5 au 6. Mimi nilikuwa ninacheza michezo ya kuruka somersault, na nikakuruka somersault nitumia kama miaka mitatu minne. Baadaye nilijiunga na michezo ya karate, na nilipokuwa nacheza michezo ya karate na niliipenda kwa kweli michezo ya karate. Michezo ya karate nilipoipenda na ilinisaidia sana kujenga mwili, na pia ilinisaidia pia kujua kupigana pia. Na ushuhuda wangu uko hivi, nilipokuwa nijifunza karate, snake, combat kung fu, taekwondo, na hiyo michezo wakati naicheza kwa kweli nilikuwa mpiganaji sawa sawa. Baada ya kuwa nacheza michezo ya karate hiyo, nilifanya makomiti, baadaye nilipigana huko na huko, nilienda huko na huko kupigana. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, yeye rafiki yangu huyo alinizidi utaalamu wa kupigana. Sasa baadaye nikamuuliza, mbona umenizidi utaalamu wakati tuko kikosi kimoja? Aliniambia kuna dawa fulani ambayo nitaje upate. Ibidi nimwambie nipeleke kwa mganga. Akaniambia kwa mganga, nikapata dawa ambayo ilinisaidia. Na hiyo dawa ilikuwa inanisaidia namna hii, nikikasirika na kuwa na tani moja, yani kilo 1000. Na nilikuwa kweli nikipiga mtu ngumi, kwa kweli kimpata, wakati mwingine alikuwa anapoteza maisha, wakati mwingine alipata shida kubwa, kwa sababu ile hirizi ilikuwa inaniongezea nguvu. Na siku moja pia kuna tukio nilifanya kwenye bar, nilipigana na watu fulani walikuwa wamechukua msichana wangu. Kwa kweli nilipigana nao vibaya mno, na wakati nimepigana nao, nilipokuwa nimefika nyumbani, mama akaniuliza, nimesikia habari kwamba umepigana na wameniambia hivi kwamba nilizaa mtu au nilizaa shetani. Mimi nikashangaa kwamba umefanya nini. Baadaye mama nikamhadisia jinsi ilivyokuwa, kwamba mama, mimi nilikuwa najihami, nilikuwa najitetea, hujazaa shetani, umezaa mtu. Asi baada kama ya saa moja hivi walikuja kunikamata Wale askari tunaita kusema askari wanaitwa sijui wanaitwa sungusungu na mgambo, walikuja kunikamata. Wakati wamekuja kunikamata, walifika namuuliza mama, mtoto wako yuko wapi? Mama aliwaficha. Mtu mmoja akamempiga kofi, na mimi nilikuwa nampenda mama, nikawa nimetoka nje, nikawa nimepigana wale watu, kwa sababu nilikuwa nina hirizi moja, nikikasema kinakuwa tani moja. Nilimkamata kwa nguvu, nikamrusha kule. Mama yuko anaona kwa macho. Kwa kweli mama baadaye sema kweli walisema nilizaa shetani, uache kupigana. Basi baadaye kilichotokea, mama aliendelea kuniombea, na yeye mama alikuwa Muislamu na mimi pia nilikuwa Muislamu. Mama akiwa anapita kwenye huko na huko, akasikia wako wanahubiri habari za Yesu Kristo, na alipozisikia akazipokea kwa imani. Alipopokea kwa imani akasema, kama Yesu kweli anaokoa, nataka muokoe mtoto wangu huyu, maana kwa kweli ameharibikiwa mno. Ni kweli Yesu alisikia maombi yake, na aliposikia maombi yake, mimi niliokolewa nikiwa niko Tanga, nikawa nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na baadaye kweli nikawa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu kwa kweli nimeokoka na sasa hivi nimekuwa mtumishi wa Mungu, na ninashukuru kwa wote mnaonisikia. Mungu awabariki.
Wewe ulisikia habari kwa namna gani ukubali Yesu Kristo?
Mimi jinsi ambavyo nilisikia habari nikampokea Yesu Kristo ilikuwa hivi. Siku moja nilikuwa niko nakula mazoezi ile alfajiri, nikakutana na msichana mzuri kweli. Yaani sikujua alikuwa ni malaika, sijui alikuwa ni nani, lakini mkononi alikuwa na Biblia. Yule msichana akanisimamisha akaniambia, kaka, nakupenda sana. Aliposema namna hiyo, na mimi kweli kumwangalia hivi ni mrembo kweli kweli. Basi nikawa nimesimama, nikamsalimia vizuri na yeye akanisalimia, na ni mzuri huyo msichana. Hasa akaniambia, bwana, pamoja kwamba nimekwambia nakupenda, kuna mtu mmoja ambaye nataka nikwambie habari zake. Nikasema hebu mseme, kwa kuwa umesema unanipenda mseme. Ndipo akawa amesema kwamba ni Yesu Kristo. Na mimi kweli moyoni mwangu nilikuwa na mashetani ambaye anakataa Yesu Kristo. Kwa kweli nilimpika akaanguka chini. Bahati yake nzuri sikuwa na kisu. Akawa ameanguka chini, na baada ya kuwa ameanguka chini akaniambia nenda na Yesu. Nikawa nimekimbia. Wakati nimekimbia, kilichotokea ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Baada ya hapo usiku sasa, kilichotokea usiku niliota ndoto ambayo sikuipenda kweli. Kwa mbele niliona shimo kubwa, lakini hilo shimo kulikuwemo na mikuki. Huku kuangalia upande wangu wa kulia nikaona msalaba. Sasa kwa sisi Waislamu huwa hatupendi msalaba. Akanitokea mtu mmoja, hapo ni kwenye ndoto, akaniambia hivi, kama unataka ufe nenda kwenye shimo hilo, kuna mikuki itakuvunja vunja, lakini kama unataka uwe hai na uwe huru, pita kwenye msalaba. Sasa nikafikiria ule msalaba, kwani nikipita nisipogusa nitapita pembeni. Baada ya kuwa nimepita karibu na msalaba, ndipo nikashtuka kwenye ndoto, nikaambiwa nimeokoka. Baada ya kuwa nimeamka asubuhi, ilikuwa ni asubuhi ya kuamkia Jumapili, alikuja mtumishi wa Mungu mmoja asubuhi akaniambia, ni maajabu niliyoshangaa, maana usiku nilikuwa peke yangu na sikuwa na mtu yeyote yule, lakini shangaa alikuja mtu mmoja akasema, mimi nimetumwa na Mungu, nimeambiwa kwamba umeokoka, kwa hiyo uende kanisani. Ndipo nikaenda kwenye kanisa moja la Warokole. Wakati nimeenda kwenye kanisa la Warokole, unajua sisi Waislamu huwa hatukuwa tuingii na viatu msikitini. Nilipotaka kuvua viatu pale mlangoni kanisani, Niliambiwa hapa sio msikiti, ingia ndani, ingia moja kwa moja ndani. Nilipoingia ndani moja kwa moja ndani, nikafika nakaa huko nyuma. Wakati nimekaa huko nyuma, kwa kweli lilihubiriwa neno fulani ambalo nilipenda, kwamba jiwe lililokataliwa na waasi la pembeni, kwamba jambazi akiliangukia itamsakasaga, kahaba akiliangukia itamsakasaga, yani mtu mwenye tabia mbaya mbaya akiangukia itamsakasaga. Hilo neno kwa kweli na mimi likanigusa. Wakati anaita watu kwenda kutubu, mimi ndio nilikuwa namba moja kwenda pale madhabahuni kutubu. Sasa wakati naenda kutubu, nilikuwa na hirizi moja ambayo hiyo hirizi nilikuwa naiamini kuliko hata Mungu. Yaani hiyo hirizi ilikuwa inaweza kuniambia kitu fulani nikakitambua. Ama kama niko naenda sehemu fulani, nachukua unga napuliza unga kule unakokwenda ndipo nitakapokwenda, kule unapokataa siwezi kwenda, najua huko kuna hatari. Sasa hiyo hirizi nilikuwa naamini kuliko hata Mungu. Wakati sasa niko na tubu, sasa wananiongoza sala ya toba, kama nifuate sala ya toba. Unajua si wa Pentekoste au wa Kristo wanasema tufuate Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba unisafishe kwa damu yako kuanzia sasa. Wakati anasema yule mtumishi wa Mungu kwamba naomba unisafishe kwa damu yako, cha ajabu ile hirizi ilihangaika ndani ya mwili wangu, ikatokea hapa hapo, kinaangalia hapa nina kovu fulani.
Ilikuwa mwilini ndani,
Ilikuwa ndani, ilikuwa kama chura, ikatoka hapa chwa, ilipotoka ikiwa imeondoka. Hapo ndipo nilipoamini kwamba kwa kweli Mungu wa Wakristo ana nguvu. Wenzetu wanasema wanaswara, yani Mungu wa wanaswara ana nguvu. Kwa nikawa nimeokoka, nikampokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na tangu hapo baada ya siku chache nikawa nimejaa Roho Mtakatifu, nikaanza kuwa nafunga na kuomba. Maana zamani nilikuwa nafunga kwa ile ya Waislamu, sasa nikaanza kuwa nafunga na kuomba kwa kutumia ile ya Kikristo yenyewe. Mpaka wa leo nikajaa na Roho Mtakatifu, nikawa mtumishi wa Mungu. Ile hirizi nilipokea Kongo kule Uvira, nilipokea saa 8 mchana, ilikuwa kama chura. Saa 8 mchana nilienda nikanyosha tu mikono namna hii, ile akaniwekea hapa kwenye mkono wangu, ikaingia kwenye hii kovu, ikaingia ndani moja kwa moja. Kwa hiyo ndivyo nilivyoipokea. Na hata wakati wa kutoka itoka hivyo hivyo. Yaani yenyewe hata kama kuna shida ilikuwa nasikia natembea mwili mzima, nikisikia natembea mwili mzima nagundua kuna shida fulani. Na haikuwa hiyo hiyo, watu kinaangalia hapa pia nilikuwa na hirizi hapa, hapa nilikuwa na hirizi, alafu hapa nilikuwa na hirizi pia. Nilikuwa na hirizi nyingi nyingi kidogo, kama hirizi 40 na kidogo ndio nilikuwa nazo. Kwa hiyo haikuwa moja. Ila zingine wale ukiniangalia hapa kama nikupandishia hapo utaona nina kovu fulani kubwa hapa. Hapa.
bali kukata bazitowe.
Walizitoa wakati nimeokoka, zilikuwa kama silingi za shindano, zilikuwa hapa kwenye mwili. Kwa hiyo nilikuwa nazo, maana nilikuwa na hirizi kwa mfano ya kukataa, ukinipiga risasi wakati mwingine ilikuwa haikamati. Haikuwa haikamati mpaka ukitaka kunipiga risasi upige risasi ya juu ya chini ndipo nilenge, hapo risasi inakamata, kwa sababu dawa yangu ilikuwa inakataa. Kwa hiyo nilikuwa na hirizi za kila aina.
Sasa ule msichana mlikutana mbele, uliwahi kumuona nyuma?
Yaani bana, yule msichana wakati nimeokoka kabisa, ndio nimeokoka kabisa. Kusema kweli nilimtafuta, maana nilikuwa bado kijana, nilimtafuta kwamba yule msichana nikimuona nitamuoa. Lakini sikumuona ise. Nilimtafuta makanisa ya Mwanga hapo Kigoma sikumpata, nikaenda kule Tanga sikumpata, maana aliniambia natoka Tanga. Nimtafuta mpaka Dar es Salaam siku moja sikumuona kwa kweli. Kwa sababu yule msichana mpaka wa leo bana kumbuka ile sura aliyenihubiria. Sijui, yani sijui alikuwa ni nani. Kwa kweli kusema kweli nilishangaa hata mimi. Hata wakati nataka kuoa nilianza kumfikiria yule aliyeniambia siku ile asubuhi, ningempata ningeoa yule yule. Kwa kweli sijampata mpaka wa leo.
Hakuna mtu alikuhubiria neno la Mungu uokoke, ilikuja kwenye ndoto tu.
Ukumbuke mimi nilikuwa kwenye roho yenye itikadi kali, wale ambao wanapinga pinga Ukristo. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunapenda kusoma Biblia kwa sababu ya kupinga Ukristo. Kwa hiyo sikupenda sana.
Ile mihadhara ulifanya ile mihadhara.
Mihadhara sikufanya, lakini nilikuwa kwenye maandalizi ya kufanya.
Sikufanya kwa sababu kumbuke mimi nilikuwa ni mtoto ambaye nimefundishwa mambo ya Kiislamu. Lakini kuhubiriwa ni kweli nilisikia, lakini sikupenda sana kusikia hivyo vitu kwa sababu sikuviamini sana. Nilikuwa naamini mambo ya dini yetu ya Islamu kitu basi.
Ushauri gani kwa vijana wako wanatumia mahirizi na nini?
Mimi ushauri wangu kwa vijana wangeokoka, kwa sababu hata mimi niliokoka. Tena mimi nilikuwa mbaya zaidi kuliko wao. Kumbuke mimi nilikuwa nina uwezo mkubwa wa kupigana sana. Nilikuwa na uwezo wa kufanya matukio yoyote yale, na nilikuwa na uwezo wa kishetani, sema hivi, wa kimashetani, lakini nikaokoka. Kwa hiyo naomba hata mimi vijana ambao wananisikia kwenye TV hii waokoke kabisa, wampokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Hata huko Mwanza naendelea kushuhudia, napata vijana wengi wanaokoka. Kwenye ile kanisa nalotumika vijana wengi wameokoka, wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha. Naenda kuwashuhudia jinsi Yesu alivyoniokoa.
Maliza, omba. Asante.
Asante, nashukuru. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kwa neema yako nimepata kibali hiki kushuhudia kupitia TV hii. Asante Bwana kwa kumenipa neema hii. Tazama Yesu, naombea sasa wakina baba hawajaokoka, kina mama hawajaokoka na vijana mabinti ambao hawajaokoka, kupitia ushuhuda huu wakapate kuokoka. Naomba Yesu, watakaposikia ushuhuda huu kawaguse. Naomba nikiamini katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.